Wananchi wa Zanzibar, kama miezi mitatu iliyopita, wakati wa bajeti ya serikali haramu ilosomwa na ndugu Balozi Ramia, niliyekuja nikazungumza nanyi kueleza udhaifu kwa nini bajeti ya Zanzibar haitekelezeki kutokana na kunyimwa haki zetu za mapato kutoka na serikali ya Muungano. Nilisema hapa kama ingelikuwa michango yetu ya kodi ya Muungano na tunapewa kama inavyostahiki, tena tusipewe angalau ile kubwa, ile tunayostahiki tu, basi pesa zingebaki na wananchi wa nchi hii wangepata elimu bure, wangepata maji bure, wangepata nyumba bure, na barabara mpaka vichochoroni huko zingejengwa, kwa sababu zile pesa zinazostahiki tuzipate ni nyingi mno kuliko wingi wetu. Hilo nikalisema. La pili nikasema kwamba ni aibu kwamba dunia nzima hakuna kisiwa kilicho maskini kuliko chetu, wala hatuna sababu ya kuwa maskini. Sababu kubwa ya kuwa maskini ni kwamba tunatawaliwa na tunakandamizwa kwa makusudi na wenzetu tunaoita ndugu wa damu. Wamegeuka kama makaburu, wanatuminya kwa kila kitu. Nikasema hapa kwamba ni udhaifu wa uongozi wa Zanzibar waliofadhiliwa serikali ya nguvu, hawana uwezo wa kutetea haki zetu. Balozi Ramia akasema amejikaza baada ya kujua kwamba serikali ya Muungano hawatotoa kutia saini mkataba kwa ajili ya kujenga gati wala uwanja wa ndege. Mpaka sasa lile gofu kila ukipita tukipanda ndege pale liko vile vile, hakuna kilichobadilika. Dr. Shein juzi karudi safari, anakuja kuthibitisha mwenyewe kwamba ati kweli bwana, si hatupewi pesa za serikali ya Muungano. Huyu makamu mwenyekiti wa chama hawezi kumwambia mwenyekiti wake wa chama kwamba hali yetu mbaya. Hiyo ndo hatari ya fadhila. Akasema eti pesa za ndani ndo tutajengea gati, pesa za ndani tutajengea uwanja wa ndege. Huko nyuma tulishindwaje mpaka leo tuzinduke kwenye pesa za ndani? Na pesa za ndani zipi? Lakini hiyo ndo hali ya Wazanzibari wote. Maisha ya Wazanzibari hivi sasa yanashinda yale ya 1971 tulokuwa tukala dona manjano. Ajira hakuna, kila ukizunguka unazuiliwa kodi. Akiinuka mkuu wa mkoa anavunja vibanda tu, anasahau kwamba wale wenye vibanda wanatafuta riski, wala hawajahatarishia mazingira badala yake. Na ufumbuzi ulikuwepo. Tulipokwenda kwenye bunge la katiba, tulitoka hapa kama Wazanzibari na tulishakubaliana kwamba tunakwenda kule kama Wazanzibari, fursa pekee ya kudai na kutetea matatizo yetu ya muungano, katiba ibadilishwe tuweze kupata haki zetu. Wenzetu kina Seif Idi wakatuona sisi ni wapinzani, ati serikali mbili ndio ufumbuzi. Ufumbuzi wenyewe ndio huu. Leo hata mavi ya ng'ombe yamekuwa mali leo Zanzibar. Wao hawafanyi, hawathubutu, hawana uwezo. Wanaoweza kufanya hivi ni kina Babu Duni na chama chao cha ACT Wazalendo. Kwa hivyo wananchi wa Zanzibar hatujachelewa. Hakuna kuchelewa katika kudai haki. Tushikamane, bado muda upo. Tunaumia, lakini kama wengine duniani wametoka katika madhila, kwa nini sie tusitoke katika madhila? Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tafadhalini, oha, nyie CCM nyie mulobaki, zindukeni.